Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa mpango wa Linda Mama haujasitishwa inavyodaiwa. Waziri amesema hayo baada ya madai kuenezwa kuwa serikali ina mpango wa kusimamisha mradi huo unaosimamiwa na hazina ya bima ya afya NHIF. Kwa upande wao NHIF wanasema mpango huo umesaidia zaidi ya kina mama milioni 6 tangu ulipoanzishwa mwaka 2017 na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mradi huo unahakikisha kuwa kina mama wanajifungua na kupewa matibabu pamoja na watoto wao bila malipo.
There has been talk in the media that Linda Mama has been scrapped off. I want to confirm to you as the Minister for Health that Linda Mama is still with us. All the pregnant mothers are being taken care of under Linda Mama. However, I need to mention that previously we have had several amalgamated schemes in NHIF. But now we are putting them together so that we are able to cover per household.